Mtazamaji, huu ni mwendelezo wa makala ya Mount Hanang Bush Challenge. Challenge inayohusisha mabinti watano kutoka maeneo tofauti ya Tanzania kupanda mlima Hanang mpaka kileleni na baadaye kutembelea maeneo mengine tofauti katika kutangaza utalii wa Tanzania na vivutio vyake. Baada ya kukamilisha zoezi lililopeleka katika hifadhi ya mazingira asilia ya mlima Hanang, washiriki hawa na timu nzima walielekea katika hifadhi ya taifa Tarangire. Safari ya kuelekea katika hifadhi ya taifa Tarangire ilianzia katika hoteli ya SG Premium Resort yenye mandhari nzuri na huduma bora inayopatikana katika barabara ya Arusha Namanga, Sakina, mkabala na chuo cha ufundi Arusha. Katika hoteli hii ndipo sehemu ambayo washiriki wa Mount Hanang Bush Challenge walikuwa wakipatiwa huduma za malazi katika kipindi chote cha challenge walipokuwa katika jiji la Arusha, hususan kipindi cha kufanyiwa usaili wa kushiriki katika challenge hii. Kuifahamu zaidi hoteli hii, marketing manager ambaye pia ni afisa mwajiri Madam Nuru Makia anatupa maelezo kuhusu hoteli ya SG Premium Resort, sehemu inayopatikana na huduma mbalimbali zinazotolewa hotelini hapo.
Tuna service mbalimbali ikiwemo service za chakula, malazi, bwawa la kuogelea nikimaanisha swimming pool. Tunapokea mataifa mbalimbali, lakini pia hatujawasahau Watanzania wenzetu kwa asilimia kubwa, Wajerumani, watu wa Uingereza, Wajapani, Wachina, Wamarekani, lakini Waswahili kwa asilimia kubwa, I mean Watanzania wenzetu. Tunapambania sana pia utalii wa ndani kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambapo amekuwa akipambania utalii wa ndani na nje, basi na sisi tuko nyuma yake tukimsapoti kupambania utalii. Ili kuweza kufika SG Premium Resort, kwa wale wenyeji wa Arusha, unakuja ukifika kwenye mataa ya Mianzini unapita kama unaelekea Sakina, lakini kabla ya kufika Sakina kuna mataa mengine ya Arusha Technical College, haya usiyapite. Mkono wako kulia utaona petrol station ya BP, na hapo hapo unaingia kuna barabara ambayo imetengenezwa na paving blocks. Utaona mbele yako karibu sana, utaona nembo ya SG Premium ambayo ni kubwa na iko karibu sana na barabara, ni mwendo mfupi sana kutoka barabarani, utakuwa umeona gate la SG Premium Resort. Then kwa mbele yako pia utaona bendera ambazo zitakuonyesha kwamba sasa umeshaingia hotelini. Basi hapo utakuwa umefika kwenye eneo la hoteli. Tunayo parking kubwa sana ambayo utaweza kama ni mtu ambaye umekuja na gari au usafiri wa aina yoyote ile au hata kwa mguu, basi utaingia na utaona eneo kubwa sana na utaweza kupokelewa na wenyeji wa SG Premium Resort na utakuwa umefika, utaenjoy mandhari nzuri, utakutana na watu wa mapokezi ambao ni marafiki wenye sura za tabasamu na utaenjoy na utapenda na wala hutajuta kwa nini uliingia hapa. SG hapa tuna huduma nyingi na nzuri. Sipendi sana uhadithiwe, ila ingekuwa ni vizuri utafute muda uweze kufika na ukajionea, ili na wewe pia utakapotoka hapa utoke na jambo la kusimulia. Karibuni sana.
Wahudumu wa hoteli hii ni wa viwango vya juu na wanaojua wajibu wao kwa wageni katika kupata neno kutoka kwao, nao wamepata wasaa wa kuelezea namna wanavyowahudumia wageni mbalimbali wanaofika katika jiji la Arusha kutoka maeneo mbalimbali duniani na kupata huduma ya malazi katika hoteli hii.
Kazi zetu ni kukaribisha wageni, Pokea booking tofauti tofauti kutoka kwa mashirika tofauti na kuweza kukutana na wageni wengi ambao wanakuja hapa Premium Resort. Kwa nilikuwa nawakaribisha sana. Premium Resort ni pazuri sana na tunapenda wageni. Tuna staff ambao wana customer care nzuri sana kwa ajili ya wageni wetu. Karibuni sana SG Premium Resort.
Breakfast yetu kwa kawaida inakuwa ni buffet. Tunakuwa na buffet ambapo inakuwa na vitu vingi, inakuwa na variety mbalimbali, kiasi kwamba wewe mgeni wetu ukija ukipata breakfast unakuwa umepata breakfast ambayo unalizika na breakfast yetu. Yaani tunasema heavy breakfast. Tuna provide pia lunch. Lunch yetu sisi kwa kawaida huwa inaanza saa 6 mpaka saa 12. Tuna vyakula vingi tu, vyakula ambavyo vinaendana na utamaduni wetu. Tuna vyakula pia, tukasema hapana, tuchanganye pia vyakula, tusiweke vyakula vya Kiswahili peke yake, hadi wenzetu wa mataifa mengine haina yao vyakula tumeweka. Kwenye breakfast yetu mara nyingi sisi hii breakfast tunaitengeneza kwa ajili ya wageni wetu ambao wamelala ndani ya hoteli. Lakini haimaanishi kwamba wewe ambaye hujalala ndani ya hoteli itakuzuia kupata hiyo breakfast. Hapana. Hata wewe ambaye huko nje ya hoteli tunakukaribisha kuja kupata breakfast. Bei zetu ni rafiki tu, ni bei ambazo haziwezi kukushinda wewe kumudu. Karibu sana SG Resort upate breakfast.
Mimi kama chef, ni responsibility yangu ni kwa ajili ya kupika na wageni wangu wapate chakula kilicho bora, na hilo nimethibitisha kwa sababu tunafanya kazi nyingi. Tunafanya kazi za ndani na kazi za nje. Kazi za nje kwa maana tunafanya kazi ya catering, tunafanya sisi wenyewe. Mimi kama chef mkuu nawajibika kwa ajili ya hilo. Na pia tunafanya kazi za mikutano na wageni wetu pia wanafurahi na wanaenjoy kutokana na chakula kizuri cha SG Resort. Tunawakaribisha na tunawapenda wateja wetu na tunaamini wateja wetu wanafurahi. Tunapenda sana waje SG Resort kwa ajili ya burudani ya chakula kitamu kutoka kwa wapishi waliobobea na timu nzuri ya chakula cha SG Resort. Karibuni sana.
Hapa tunatoa huduma za vinywaji mbalimbali. Mtu asiyotumia vinywaji vikali, maybe bia, anaweza kuja kupata huduma ya vinywaji laini. Wine, tunazo wine za kupima na wine za chupa. Lakini pia tunatoa huduma ya cappuccinos, cafe latte, espresso, hizo zote zipo. Mnaweza kuja siku za mechi kuangalia mpira, mnaweza kuja siku za kawaida pia mkapata huduma za kupumzika, za kuvuta cigarette. Lakini pia kwenye upande wa vinywaji huo huo tunatoa ofa kwa siku ya Ijumaa. Tuna ofa tunaita happy hour. Tunasema buy one get one free. Hiyo unaweza ukanunua moja ukapata na nyingine kwa bei rafiki kabisa.
Kwa uzuri, ubora na huduma ya viwango vya juu inayotolewa na hoteli hii, washiriki wa Mount Hanang Bush Challenge nao kwa dhati ya moyo wao hawakusita kutoa neno juu ya hoteli hii na huduma zenye ubora walizozipata katika vipindi vyote walipofika na kupata huduma bora ya malazi katika hoteli hii.
Hello, my name is Naseku Henry Molel. I would like to thank also SG Premium Resort because they were supporting us very kindly and very good. Their service was so beautiful and I enjoyed the night of the SG Resort. And also their rooms were so wonderful. I won't forget because even the Tanzanian people, I saw them there, and also the guests were there, but most of them also were both Tanzanian and the other peoples who are coming to different kind of the countries. So I would like people to come to the SG Resort so that they can get their nights over there.
Some of hotels are very good, but also SG Resort is very wonderful. I like their swimming pool. The SG Resort is having a good breakfast, good lunch, and also the good dinner. It was so good and good. Mwah.
Naitwa Agnes Lomanus, ni mshiriki wa Bush Challenge Season 3, nimetokea Iringa, lakini pia nipende kutoa pongezi kwa SG Premium Resort ambapo wametusupport kwa kiasi kikubwa sana tukiwa kama wadada. Wametupa malazi, tumepata chakula kizuri, tumepata kuogelea sehemu nzuri, tumepata kuona vitu vya tofauti sana tukiwa pale. Ni moja kati ya hoteli ambayo ina hadhi ya nyota 4, lakini ni kama yenye hadhi ya nyota 10 na ngapi na kuendelea, japokuwa tunajua hoteli ni mwisho nyota 5. Nimepata fursa ya kujifunza vitu vingi sana nikiwa pale, ikiwemo ni ukarimu wa wale wahudumu, ikiwepo ni jinsi wanavyotoa services zao, chakula kizuri, kila kitu ni pazuri. Jamani, ninawashauri sana Tanzania msiache kwenda SG Premium Resort.
Baada ya kufahamu kwa uchache juu ya hoteli ya SG Premium Resort inayopatikana jijini Arusha kama mshirika wa nguvu wa Mount Hanang Bush Challenge 2024, wacha tuweke nukta hapa kwa leo, na sehemu ijayo itakuwa ni mwendelezo wa safari ya washiriki wa challenge hii kuelekea katika hifadhi ya taifa Tarangire.